Guy, auntie, kumbe uliuza nyumba yangu. Hiyo muda yote mbona hukusema ukweli? Si ungeniambia ukweli hiyo muda yote?
Unaona alikuwa na mimi si nilikwambia. Nilikwambia anti ndo alikuwa na mambo hiyo. Yeye ndo alikuwa anajua story yote. Unaona?
Walai watu wa nyumbani ni wambaya. Nilijua tu kitambo tu kuna nitakia mambo mazuri.
Alafu sita tulikuwa nasema mimi ndo ati nime.
Mi usiniite sweetheart. Si mulianzana ukiwa na yeye.
Enda.
Wewe! Wewe!
Wacha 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 wacha.
Kumaliza wewe, toka kwa nyumba yangu.
Wacha. Sawa, ni sawa, ni sawa.
Nyumba yangu unaleta wanawake huku.
Ah, sijaenda mwanamke. Babe nakupenda.
Unaleta wanawake kwa nini?
Babe babe.
Unaleta wanawake kwa nini?
Babe, nakupenda.
Eh? Wewe unafanya nini hapa?
Wachana naye, wachana naye. Wachana naye.
Unataka kujua ufanye?
Unafanya nini hapa?
Unataka kujua ufanye nini?
Ni sawa. Wacha, acha kuongea wewe. Acha kuongea.
Hello guys, what's up my good people? It's your boy Binai. Welcome to the Binai. Guys, ni siku ingine njema na hapa tuko na Auntie ya Kavata, tuko na Kavata pale, tuko hapa na daktari, tuko na Joe hapa. Najua watu wengi wanajiuliza mbona tumekawia sana kuwajulisha kitu inaendelea, lakini mtu alikuwa anatuchelewesha ni auntie, lakini tunashukuru amefika. Tunataka tuzungumze naye kidogo na aweze kutuelezea mbona alikuwa anachelewesha kufika hapa tumalize hii maneno. Ya auntie, uko aje?
Niko salama.
Uko salama? Okay, daktari uko aje?
Mi niko salama, namshukuru Mungu.
Mm. Mm.
Ni wakati mwingine tena tumepatana, sababu kuna mambo ambayo ilikuwa haiko sawa, na unajua mi huwa nataka nihakikishe kila kitu iko sawa.
Mm. Mm.
Najua siwezi fanya kazi nusu nusu, ndio maana nikakuambia wacha tungoje wahusika wote ambao wanahusika kwa hii kesi wakuwe karibu ili ndio tuendelee.
Mm. Mm. Mm.
Ndio maana nimetaka leo sasa ili tuendelee na kesi ya huyu msichana.
Asante. Mm. Asante.
Ndio.
Kavata uko aje?
Niko poa sana.
Mm.
Yeah.
Mambo iko sawa?
Iko sawa.
Mm.
Yeah.
Okay, uko aje Joe?
Mi siko sawa. Acha tu nisidanganye, siko sawa.
Kwa nini?
Yaani anti nakupigia simu, nakupigia na namba yenye umenisave nayo huwezi chukua. Nikikupigia na namba ingine, ni namba sana ndio unaweza chukua. Alafu venye alisikia ni sauti yangu alikuwa anajaribu kukata. Hiyo sijafurahia anti hapo. Sijafurahia kabisa.
Auntie, ni ukweli kitu Joe anasema?
Ni ukweli kwa sababu nilikuwa nimesafiri, nilikuwa mbali na simu, wakati alikuwa ananipigia simu sikuwa nasikia, lakini si kwa ubaya, ni vile nilikuwa nimeshikana mahali.
Mm. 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 Oh. Au.
Nimempigia miss call tano, tano.
Mm.
Tano na namba yangu. Nikapiga tu na new namba hivi ikachukuliwa. Inamaanisha nini?
Unajua auntie, tumekutafuta sana na tumekutafuta sana. Sijui kama ulionana kwanza na Kavata kutoka rudi Kenya.
Sijaonana na yeye ndio hata nimestaajabu kufika hapa nikapata amekuja, hakunipigia simu, hakunijulisha, sasa sikujua anything.
Mm. Hakupigia simu? Mm. Mm.
Nilikuwa narudi kutoka safari yangu, ndio nimekuja nikampata ameketi hapa, amekuja, amerudi.
Mm. Mm. Safari ilikuwa ya wapi? Kwa sababu tumekungoja sana, ni kama saa hizi ni one day 2 days haujafika kwa hii meeting.
Safari nilikuwa nimeenda Mombasa kwa shughuli za kibiashara.
Mm. Okay. Sawa sawa. Sasa hapa nani Kavata alirudi juzi kutoka, alikuwa wapi? Unajua alikuwa wapi?
Alikuwa France.
Yeah. So amerudi juzi lakini mambo haikuwa sawa. Alafu niulize kabla tujafika mbali, sijakuelezea mambo ya Kavata, mbona huku unashika simu ya Joe? Kuna kitu yenye ulikuwa unajua inaendelea? Kuna kitu yote ulikuwa unajua inaendelea?
Alikuwa anajua.
Hakuna kitu nilikuwa nimejua inaendelea.
Mm.
Mimi nilikuwa nimeenda kwa shughuli zangu za kibiashara.
Mm. Na mbona huku unashika simu ya Joe?
Nilikuwa nimeshikana sana.
Mm.
Aya anti bana, hiyo ni madharau. Yaani unakataa kuchukua simu yangu. Simu yangu. Alafu ukipigiwa na namba ingine unachukua.
Kuna mpango ingine yoyote auntie yenye uko nayo na Joe?
Sina mpango ingine.
Hauna mpango ingine? Na mbona huku unamshikia simu?
Sina mpango ingine. Ni vile nimesema, nilikuwa nimeshikana.
Na ukashika new number? Eh. Eh.
Saa nikitaka kumpigia ndio new number ikaingia, nikashika nikapata ni yeye.
Eh. Oh. Mm. So Joe, itabidi uelewe tu hivyo auntie.
Hakuna kuelewa. Sasa sawa, tuendelee tu basi, tuendelee.
Mm. So auntie, tuko hapa na kesi. Najua umeshtuka sana kuona Kavata ako hapa, lakini tuko na kesi na hii kesi inashika Kavata na Joe. Singependa kuelezea mimi mwenyewe, nitaweza kupea Kavata nafasi na Joe pia waweze kuelezea ujue nini inaendelea. Unajua kwamba mtoto wa Kavata alikufa?
Na ninajua alikufa.
Mm. Mahali Kavata alinunua nyumba unapajua?
Ninajua.
Unajua? Huwa unaenda huko, si ndio? Okay. Alikuwa ameacha huko Joe, nadhani ndio huwa anakaa huko, si ndio? Okay, sawa sawa. So Kavata, ningependa uongeleshe auntie yako, si ndio?
Yeah.
Yeah. Na umwambie mbona hukumpigia simu kutoka urudi kutoka France.
Sasa auntie, mimi vile nilienda France, nilipata pesa nikanunua nyumba. Then after nikiwa huko mtoto wangu alikufa, na sijui alikufa kwa nini, na CCTV zika disconnectiwa na sikujua ni kwa nini.
Yeah, so mi vile nilirudi Kenya, kumekuwa tu na furugu hivi na vile, mara nyumba iliuzwa, na mambo mingi tu, na pakatokea tu nini, nikasikia wewe na bwanangu ndo mlihusika mkauza ile nyumba na kifo ya mtoto wangu haikuwa ya kawaida. So mimi ningependa kujua ni kwa nini.
Ya, umemwelewa?
Nimemwelewa.
Mm.
Upande wa mtoto kukufa, alikuwa mgonjwa, tukajaribu kumpeleka hospitali lakini ikashindikana.
Mm. Mm. Mm.
Hospitali gani? Hakuna.
Tulimpeleka hospitali akatibiwa, lakini ilishindikana, mtoto akakufa.
Mm.
Na upande wa nyumba mimi sina habari yoyote kama nyumba imeuzwa.
Mm. Mm.
Hauna habari aje auntie?
Sina habari yoyote. Sina habari yoyote.
Haujui aje?
Sijui chochote.
Wewe si ndio ulinifanya nikasaini hizo ma title deed.
Hakuna kitu tulipanga na wewe.
Sasa auntie unataka kuniruka mbele ya watu.
Sijui chochote.
Ndio maana ulikuwa unakataa kuchukua simu yangu. Kavata, si unaona, sweetheart, si unaona? Si unaona mambo ya auntie yako?
Sikupanga chochote na wewe. Na kwa hivyo mambo ya nyumba kuuzwa sina habari.
Mm.
Sina habari kabisa.
Unajua sasa huyu Joe mambo anakuelezea hiyo, mi unajua sitakuwa muongo. Na hii ni vitu ishasema tayari. Na kwa mtu alitupea information kwamba ulihusika kwa mambo ya kuuza nyumba na mambo ya mtoto kuaga ni Joe. Yeye ndiye alitupea na alituambia nyinyi mlikuwa mnakaa pamoja mkiwa mnapanga mambo yenu.
Tulikuwa tumepanga kila kitu na yeye.
Yeah. Mm.
Si hata juzi alikuwa hapa, sijui hata alienda Mombasa siku gani.
Mm.
Last week alikuwa huku.
Mm.
Alikuwa huku.
Mm. Labda usiseme nimeingilia business yako sana auntie. Ninaweza kuuliza Mombasa ulikuwa umeenda kwa business gani? Unaweza nielezea tafadhali?
Mombasa kuna biashara huwa niko nazo huko.
Mm.
Mimi ni landlady huko, niko na nyumba za kukodesha.
Mm. Oh.
Sasa nilikuwa nimeenda kutembelea wa tenants wa huko.
Okay. Mambo ya Mombasa nani, nadhani daktari aliguzia hapa, tulikuwa hapa si wote Kavata, Joe ulikuwa hapa, mambo ya Mombasa. Nani daktari alikuwa ameguzia, si ndio? Isikuwe ni labda ni hiyo shughuli huwa inakupeleka Mombasa auntie. Tudanganye kwamba we ni landlady. Eh?
Auntie anajuana na watu wengi. Kwanza Waswahili amejazana nao hivi.
Mm.
Anajua tukitembea pale popote anajuana na Waswahili.
Mm.
Sijui hata anajuliananga wapi. Sasa nataka tueleze hawa watu hii mambo ya mtoto vile ilifanyika.
Mm. Ya, sasa inataka utuelezee tu mambo ya mtoto venye ilifanyika na mambo ya nyumba kuuzwa. Hii nyumba ilikuwa ya huyu msichana, ilikuwa ya Kavata ambaye ni damu yako, si ndio? Na anataka arudishiwe kwa sababu amefanya bidii sana, ametia bidii sana mahali alikuwa, akijua anarudi, akirudi Kenya anajua kuna mahali atakaa akiwa safe, si ndio? Lakini amerudi Kenya anapata nyumba imeuzwa. Amerudi Kenya mtoto alikufa. Huyu mtoto anasema hii kwa kifo yenye eti ni kifo tu ya kawaida. Mimi nashangaa mkiwa hospitali mlikuwa na Joe, huyu mtoto akiwa mkimpeleka hospitali.
Hospitali gani? Kuna hospitali.
Lakini hata Joe pia kuna mahali ulikuwa umetuguzia ukisema mambo ya hospital. Lakini acha tujue kwamba hiyo iliisha kwa sababu kutoka upewe punishment na daktari naona umekuwa tofauti.
Mtoto alikuwa mgonjwa tukapeleka hospitali, vile nilikuwa nimesema hapo mwanzo.
Mm. Mm.
Tulipeleka hospitali lakini ilishindikana. Alitibiwa lakini ikashindikana, mtoto akaaga.
Mm. Mm.
Hospitali gani? Hospitali gani auntie? Hospitali gani tulikuwa na wewe?
Tulikuwa na wewe hospitali. Mtoto si ni wako? Unawezaje kosa kujua na wewe ndio unaishi na yeye?
Sasa mtoto alikuwa mgonjwa siku gani?
Tulikuwa na wewe tukipeleka mtoto hospitali na mtoto akakufa.
Mtoto amekuwa sawa hizo siku zote tangu Kavata aende. Amekuwa mgonjwa siku gani?
Wewe ndio ulikuja ulinipigia simu kwenye nilikuwa nimetoka kidogo, ukanipigia simu nirudi mtoto hasikii vizuri. So nikakuja nikaita Uber.
Hebu ilikuwa siku gani?
Nikaita Uber wakakuja tukaingia ndani tukapeleka mtoto hospitali tukiwa na wewe.
Hizi ni stori za kutunga.
Tukifika hospitali
Hizi ni stori za kutunga.
Mm.
mtoto alitibiwa lakini ikashindikana, mtoto akakufa.
Mm. Mm. Mtoto aligonjeka kwa muda gani?
Ikabidi
Kwa sababu anasema hakugonjeka sana.
mtoto aligonjeka kwa muda wa wiki moja.
Wiki moja. Sawa, sasa hapa tuko na daktari huyu, nilikuwa nimeshakuelezea, usione amejifunika ukashtuka ni nani. Ningependa kumpea nafasi ya kuongelesha pia. Yeah.
Habari ya mama. Pole kwa majukumu. Na mi nashukuru kwa kufika kwako. Najua umeacha kazi mingi na ukaamua kuitikia huu mwito ambaye tumekuita hapa ili tuweze kujadiliana kidogo. Mimi naitwa Daktari Makongo na mimi nafanya kazi ya kusaidia watu. Watu ambaye kuna kesi inawasumbua ama nini, mizozo ya hapa na pale. Na huyu msichana aliweza kuniona kwa mtandao na kuna mambo ambayo ilikuwa inamsumbua na akaamua kunitafuta akasema, daktari, ni wewe tu ndio mimi macho yangu imeona.
Hakuna mtu mwingine ambaye ataweza kunisaidia. Hali ambaye niko nimefika mwisho. Na vile aliweza kunielezea, na mimi pia ni mzazi, na nikaona uchungu ile ambaye ako nayo, na ndio maana nilitaka pia wewe ukuje hapa ili tuweze kujadiliana kama watu wazima, tujue huyo mtoto anasaidika namna gani, sababu ni mtu ambaye amejituma, na wewe pia unaelewa maisha yake vile ilikuwa na vile alianza na vile ameng'ang'ana. Nadhani unaelewa kila kitu, historia yake. Na mimi siwezi ona huyu mtoto akihangaika hivi. Amejituma kwa hiyo muda yote amekuwa nje, sababu najua watu wakisikia mtu wako ng'ambo wanadhania tu anafanya kazi ya kupumzika tu na anapata pesa. Huko hao watu wanang'ang'ana, wanajituma usiku hawalali. Unajua pia kuna hao mabosi wengine hawakupei nafasi hata ya kutulia, mateso, lakini wanaamua tu kuvumilia, anasema wacha nivumilie kwa hii muda fulani, ikiisha mimi niende nyumbani nipumzike. Lakini sasa anakuja anapata mambo sio vile alikuwa anatarajia. Sasa mi nataka tu nikuulize kama kuna chochote ambayo unajua kuhusu hii mambo ambayo iko hapa.
Na aseme ukweli. Aseme tu ukweli.
Kuhusu mambo iko hapa, vile nimewaelezea mwanzo kuhusu mtoto aligonjeka, tukapeleka hospitalini, lakini ilishindikana, akafa. Na kuhusu mambo ya nyumba, mimi sijui chochote. Na hakuna kwenye tumeandikishana na mpenziwe, hatujaandikishana mahali.
Hakuna pali tumeandikishana. Hii mambo ya nyumba tena pia unataka kukana.
Mambo ya nyumba mimi sijui chochote.
Mambo ya mtoto unakana, tena mambo ya nyumba pia unataka kukana.
Hata nyumba mimi sijui mpango gani alikuwa nayo, sijui chochote.
Na kabla tujaendelea kabisa, mwisho huwa mnaonana na yeye huyu kijana, huwa mnaonana na yeye ama mwisho kuongea na yeye ilikuwa lini?
Huyu huwa tunaonana na yeye karibu kila siku kwa sababu tunaishi mahali pamoja. Maybe nikitravel nikiwa mbali, lakini nikiwa tunaonana naye kila siku.
Hakuna, mimi hata kuna kitu nashuku. Mbona vile Kavata alikuja, stori zangu na yeye ziliisha kabisa. Simu achukui, nikimtext reply.
So kumaanisha auntie anajua kwamba Kavata alikuja, sio leo amejua.
Sijui. Mimi sijui juu alichange tu kabisa.
Auntie uko na habari kwamba Kavata alifika Kenya?
Mimi nimepata habari leo. Vile nimekuja hapa ndio nimemuona na ndio nimejua amekuja. Sikuwa najua kama Kavata amerudi.
Mbona alibadilika hivyo mara moja?
Nimejua leo.
Alibadilika hata simu zangu.
Kwa sababu unaona auntie, kulingana na venye unatuelezea inaonyesha kwamba ulijua Kavata ako Kenya. Kwa sababu huko unashika simu za huyu, ulikuwa unajua kwamba kesi inaendelea. Labda kuna mtu alikuelezea, tuambie tu kweli kama ulijua alikuwa.
Sikujua chochote. Vile nimerudi leo ndio nimepata msichana wangu Kavata amekuja na ndio nimempata hapa, ndio hata ndio nataka sasa tuongee na yeye leo juu mimi sijui anything. Sijui chochote.
Kavata, si unaona mambo ya anti yako?
Mambo gani? Mi nataka tu nijue mtoto wangu alikufa kwa nini.
Anti yako ndo anajua mambo yote. Aeleze daktari. Daktari.
Unajua mimi nimempea muda wa kujieleza, na unajua, acha nikuambie mama, kama unijui mimi naona mtu kwa roho, na mambo yote ambayo unaongea na hata ile unafikiria kuongea, mi nakuwa nishajua. Unajua unaweza danganya hao wengine ama unaweza panga hao wengine, lakini mimi ni tofauti. Najua labda ndio mara yangu ya kwanza mi na wewe kupatana, lakini mimi ningependa tu tuweze kuongea, tujue vile tunasuluhisha hii maneno. Najua hakuna kitu mzuri kama kuongea ukweli.
Kama watu wazima, waongee tu mambo ya ukweli.
Sasa mimi ningependa tu ili hii maneno tuweze kumaliza, huyu msichana ajue vile anasaidika, sababu hiyo nyumba ambayo alikuwa anaishi aliweza kufurushwa. Saa hii sijui anakaa wapi, unakaa wapi saa hii?
Sasa niko kwa Airbnb, nilichukua Airbnb nalala huko.
Na mtu ambaye amejituma hii muda yote, anajua akikuja anaenda kwake, na saa hii analala kwa rentals. Hata wewe kama mzazi, hiyo ni picha mzuri.
Sio picha mzuri.
Sasa tunaweza saidia aje huyu mtoto?
Vile tu atamsaidia ni aongee ukweli, hakuna venye nyingine atamsaidia. Hakuna njia nyingine.
Huyu ni msichana wangu na siwezi penda kuona akiumia, akiteseka kwa maisha yake, kwa jasho lake ametafuta yeye mwenyewe. Siwezi penda kuona akiumia, akikodesha nyumba ni kama hakuwa na nyumba. Sasa mambo ya nyumba Ninakubali tuliuza.
Guy, anti kumbe uliuza nyumba yangu. Hiyo muda yote mbona hukusema ukweli? Si ungeniambia ukweli hiyo muda yote?
Unaona alikuwa na mimi si nilikwambia. Nilikwambia anti ndo alikuwa na mambo hiyo. Yeye ndo alikuwa anajua story yote.
Wale watu wa nyumbani ni wambaya. Nilijua tu kitambo tu kuna nitakia mambo mazuri.
Alafu sita tulikuwa nasema mimi ndo ati
Usiniite sweetheart. Si mlianzana ukiwa na yeye. Mlikuwa mmeshikana na yeye.
Anti, unaona? Hii ni mambo yako alafu ulikuwa unakana. Hii story yote tumekaa hapa kama ni kama
ulikuwa unakana kwamba ukuuza nyumba, umekubali kwamba uliuza nyumba, si ndio?
Hapa hakuna big deal, nishakubali nyumba niliuza, lakini pesa tunakupatia.
Lakini si ungesema hii mambo yote ya kuzungushana hapa na pale na pale mpaka kuvurutana, mbona si ungesema tu kutoka kitambo?
Angesema mapema. Wewe sasa wewe tuma hiyo pesa imebaki utume huko. Wewe peana pesa.
Pesa situmi, hata wewe uko na pesa. ulete yako.
Pesa gani? Pesa gani?
Tutume, uko na pesa.
Pesa gani?
Kuna kwanza wewe ulichukua kiwango kikubwa cha pesa.
Gani?
Ulichukua pesa nyingi.
Wewe ndio ulichukua wewe 60%.
Wewe ndio uko na pesa nyingi ulichukua.
Anti kwa sababu ya heshima yako usifanye nikukosee heshima.
Wewe ndio uko na kiwango cha juu.
Usifanye nikukosee heshima.
Ulete pesa tuweke pamoja.
Hapana, wewe peana pesa, ako na pesa, apeane pesa.
tupatie. Wewe pia uko na pesa nyingine.
Pesa gani?
Pesa zangu.
Pesa mi pesa nilishatuma.
Wewe pia uko na pesa.
Pesa yangu mimi nilituma, silituma kwa account.
Hukutuma pesa kwa account. Hiyo kitu tulikuwa watu wawili. Na ilikuwa deal ya watu wawili na tukauza nyumba tukagawana pesa.
Watu wawili gani? Mimi share yangu iliisha.
Kwa hivyo leta pesa yako, mimi nilete yangu, turudishie msichana wangu Kavata pesa yake.
Kavata, usifanye nikosee auntie yako heshima. Na si utume yako kwanza.
Wewe leta pesa.
Unaona venye auntie yako na kiburi?
Tunataka kumpatia zikiwa zote pamoja.
Una kiburi auntie?
Sitaki kujua mlishiriki pa ukiwa na yeye kuuza nyumba yangu.
Tunataka kumpatia.
Mtafute vile mtanirudishia pesa yangu.
Mimi pesa yako nitatuma wewe tu, wewe tuma hiyo ingine.
Tunataka Nataka kumpatia pesa ikiwa yote.
Si umesema pesa si shida.
Na kwa hivyo utaleta yako na mimi niweke yangu, alafu nimpe ikiwa yote.
Amesema pesa si shida. Si atume basi.
Nataka yote.
Hakuna.
Hiyo ilikuwa deal ya watu wawili, mimi yangu na wewe.
Wacheni kushinda mkibishana. Mimi mnirudishie pesa zangu, mnasikia?
Leta pesa.
Vile mliuza nyumba yangu mkiwa wawili, mnirudishie pesa zangu.
Leta pesa.
Mimi sitatumii, lazima nitakurudishia.
Msishinde
Wewe auntie.
Leta pesa. Wewe leta pesa, nataka kuweka pamoja nipatie msichana wangu.
Mimi pesa naweza rudi, mimi pesa yenye nimebaki nayo hapa ni 20,000 na naweza tuma.
Nirudishie pesa yangu.
Mrudishe pesa ama mrudishe nyumba kwa kitu moja.
Wanirudishie nini?
Pesa tutarudisha, pesa tutarudisha.
Mrudishe pesa
Lakini huyu auntie pia apeane pesa. Kwani mimi peke yangu ndio nakuwa natuma tu pesa?
Niko tayari kupeana pesa yake. Niko tayari kupeana, lakini nataka kumpatia pesa yake ikiwa yote. Nataka kumrudishia pesa yake yote ikiwa full.
Yaani mimi
Na si upeane basi.
Nataka hii yako yenye uko nayo.
Hakuna, hizi ni vikwazo, hizi ni vikwazo.
Nataka tuweke pamoja, alafu ndio nimpe, nimkabidhi.
Hakuna, mimi naweza peana zangu.
Siwezi enda majuu kuenda kung'ang'ana huko alafu naenda
Leta pesa.
Sweetheart, nipatie account yako, nipatie account yako, mimi nitatuma.
kulala kwa Airbnb na niko na nyumba. Tafuteni vile mtanirudishia pesa zangu haraka sana.
Si account, leta pesa, leta pesa tuweke pamoja.
Unasikia vile anaongea mambo mingi.
nimkabidhi.
Sitaki kujua.
Anaongea mambo mingi na atumi pesa.
Nataka kumkabidhi, nataka kumkabidhi pesa yake.
Mimi ndatuma kivyangu, utume kivyako.
Si tu hatutumi pesa, tunataka Tunataka cash.
Mimi kuanzia leo hata hakuna heshima nakupatia. Hii hata ni aibu.
Hapa hakuna mambo na heshima.
Aibu.
Hapa ni kurudisha pesa za wenyewe.
Mimi hata nipeane pesa.
Anti, mbona ulifanya hivyo? Mbona ulikuwa na hiyo mawazo ya kuninia kuuza?
Ilikuwa tu nilikuwa tu na shida kidogo. Kuna kuanga na ups and downs.
Kwanza rudi, kwanza ukae
So nilikuwa chini huo wakati. Ndio nikaamua kuuza hiyo nyumba, nitumia hiyo matumizi. Lakini mimi niko tayari kwa sababu nishakubali, niko tayari kurudisha hizo pesa.
Unajua sasa mi hata hiyo jambo imenishangaza sababu wewe ni mzazi na huyu mtoto anajituma kwa ajili yenyu. Na unajua yeye akifaulu pia wewe kama anti yake umefaulu. Unajua sasa wewe ndio uko kama mzazi yake saa hii. Na vitu ambavyo unafanya hii hata si vizuri. Mimi ningetaka tutulie kwanza ili tuweze kujadili hii maneno sababu si vizuri vitu ambayo mnafanya hii. Na unajua mko pamoja na kuna mambo mengi ambayo mnajaribu kutuficha. Na mimi unajua huwa sifichi kitu. Mimi naweka kila kitu wazi na wale wataaibika wataaibika, wale watashikwa na hasira washikwe, lakini msichana, kuna mambo mengi ambayo iko hapa ambayo hujui, na ningependa tu ukuwe na utulivu ili niweze kukuelezea kila kitu.
Lakini atume pesa kwanza.
Pesa unaleta zako tunaweka pamoja ndio nitume, nimpatie, hatutumi, tunampatia cash.
apeane, pesa Mimi nimesema mimi account ndapeana. Si nimekuambia weke account yako hapa mimi nitume pesa.
Unataka akutumia kwa akaunti yako?
Unajua hiyo pesa mko mnafanya mchezo na hiyo pesa ni mingi, sababu hiyo nyumba mliuza pesa mingi. Na hiyo pesa inafaa tukae chini tujue huyu ako na ngapi, huyu ako na ngapi, na ile mliuza ni ngapi, na tujue kama ni pesa inarudishiwa nyumba ikuje ama mnarudisha pesa. Unajua hata hapa hamjaweza kutuelezea mnarudishia mwenye nyumba pesa yake.
Mnarudisha pesa ngapi?
Mimi nasema pesa nimebaki nao ni 20,000 na mimi nitatuma. Mimi nitatuma
20,000 kwa hiyo nyumba.
20,000.
Sasa hiyo ndio yenyewe ndio yenye mimi nimebaki nayo.
20,000.
Na mbona muulizi auntie?
Wewe nyumba yangu nimenunua mamilioni. Nimenunua nyumba yangu mamilioni.
Si nimekuambia hiyo ndio yenye mimi nimebaki nayo.
20,000 sasa itanisaidia na nini?
Hiyo ingine baadaye.
Uko na, je, unasema uko na 20?
Hiyo ndio nimebaki nayo jamani. Sasa si hiyo ingine ndampatia tu pole pole.
Ndio maana nilitaka tukae chini, kila mtu aeleze yako na ngapi na nyumba kwanza tujue mliuza pesa ngapi na tujue hiyo. Unajua hii kesi yao wanadhania ni rahisi tu hivi, wanaongea vile wanataka, sababu naona wako wanaongea tu na kiburi. Sijui kama mmeona kitu kama hiyo.
Unajua pesa ilikuwa ngapi? Si mwambie tu ni pesa ngapi alafu tujue vile
Pesa tuliuza nyumba milioni 10. Na kwa hivyo mimi niko na milioni 5, yeye anafaa lete milioni 5 tena. Tuweke pamoja, turudishie msichana wangu Kavata.
Ah, si utume yako, mimi yangu tunamlipa tu.
Mimi yangu si ya kutuma, nampatia cash.
Na si umpatie?
Wewe leta, tunataka kumpatia zikiwa yote zote pamoja.
Hii ni anaongea tu